Fikra ya Kiislamu mami,
Mhm.
sio tu kumwacha mtoto wa kike ainukie na malezi yale na upuzi ule na mila zile na hivi pap, leo hujamsimamisha kwamba yeye ni mke wa mtu, atakiwa kumtunza mumewe, atakiwa kumhifadhi mumewe, atakiwa kubwa kabisa kumtii mumewe.
Mm. Mhm. Mm.
Tuelewana vizuri?
Tuelewana vizuri sana.
Haya mambo hayaanzi hapo,
Mhm.
hayaanzi hapo.
Mm.
Mtoto wa kike amekuja kutoka kwao, ameambiwa hii nyumba yake, ameolewa, yataka awe na mafunzo ya kukaa nyumba hiyo.
Eh.
Kwatakiwa kuwe na mikakati ya yeye kuzoea nyumba hiyo.
Mm.
Yaweza kuwa mambo yaliyotokezea kwanza hayakumpendeza, aliyoahidiwa kwanza hayakuwa ndiyo.
Mhm.
Ushaelewa?
Mhm.
Alivyoambiwa amempata bwana harusi, mashallah, mvishwa na nini. Wakija wakikaa siku mbili tatu, hakuna dude chafu kama hili.
Mm.
Ushaelewa? Mambo ya uchafu wa tabia yake, uchafu wa maneno yake, uchafu wa ubakhili wake na kadhalika na kadhalika. Twakuta mara imekuwa hakuna masikizano.
Mhm.
Tuelewana vizuri?
Tuelewana vizuri.
Kwa hivi Uislamu umemfanya mtoto wa kike kwanza kuwa ni special case, si mambo ya mchezo.
Mhm.
Huyu mtoto wa kike ataka kulelewa malezi ya kujua subra, ya kujua uvumilivu, wa kujua kutii.
Mhm.
Si mambo tu ya barabarani. Mtu amekuwa girlfriend chako miezi miwili papapapara, siku zote wamdanganya, maanake wazima nguo kwenda kumuona hivi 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 hivi, papa akija nyumbani wamgandamiza kwa mambo mbalimbali. Mtoto wa kike atakatunzwa, ni wajibu,
Wanaume wasikie vizuri sana, ni wajibu.
ni lazima utakapoona katika mafunzo ya Kiislamu. Sasa mimi nimeona badala ya kumchukua tu mtoto wa kike aliolewa jana kwamba amtii mumewe, amsikize mumewe, amhifadhi mumewe, imekuwa ni jambo la wenyewe hata wakisikia naona mbona sisi tu, umeshaona.
Mbona sisi ni kweli.
Lakini kwa utaratibu uliofunzwa na Uislamu ni kutreniwa huyu mtoto wa kike tangu yuwainukia.
Mhm.
Mfano wa kwanza ni mamake, babake.
Mm.
Nyumba ya mama na baba ilikuwa vipi?
Mhm.
Mashangazi zake. Tulikuwa na tabia, mimi nimewahi kuiona, wakati mtoto wa kike akikaribia karibia kubaleghe, huwa kuna timu, yeye haijui vizuri sana, lakini huwa kuna timu wameagana, mama, shangazi, anti, dada mkubwa, ni hino, wote ni watu wa kumwangalia.
Mhm. Mhm. Mm.
Mbona uko dukani saa hizi wewe?
Mm.
Mbona uko dukani saa hizi wewe? Mbona uko nje saa hizi wewe? Kulikuwa na vitu vya kinamna hiyo. Kisasa ukimwambia ni hino, atakuwa mbona wamwingilia? Kwa nini? Ya kuhusu nini wewe nikiwa dukani, nikiwa sokoni?
Mm.